Zikiwa zimebakia dakika chache au masaa machache kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca na Simba, basi nikupe taarifa ambayo pengine ulikuwa ifahamu ni kuhusiana na kikao ambacho kilikaliwa dhidi ya Simba na kwa maana viongozi wa Simba pamoja na wachezaji, kikao ambacho kilikuwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuhamasisha wachezaji kwenda kufanya maajabu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao Simba wanaenda kutupa karata yao muhimu sana kuhakikisha kwamba wanaingia hatua ya nusu fainali. Na kikao hicho kilisimamiwa na mwekezaji wa klabu hiyo tajiri Mohamed Mo au Mohamed Dewji, ambaye aliwaita wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi kuhamasisha ili kuweza kwenda kufanya vizuri katika mchezo huo ambao ni muhimu sana. Simba ukiwa ni mchezo wa nyumbani, wanatakiwa kushinda kwa goli nyingi ili kama wakirudi Morocco ukienda kucheza na Wydad Casablanca uwanja wao wa nyumbani, basi Simba waweze kuwa na mtaji mkubwa ambao utaenda kuwasaidia angalau kuweza kupenya kwa idadi kubwa ya magoli ya nyumbani. Wengi wanafahamu katika mashindano haya jinsi ambavyo Wydad ambavyo ana ukubwa wake, jinsi ambavyo kuna changamoto ambazo timu ambazo zinakutana na Wydad Casablanca wanakutana nazo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Simba njia nzuri pekee ya kutumia uwanja wa Mkapa ni kuweza kuisaidia Simba ili iweze kufanya vizuri endapo kama wataenda Morocco kwenye uwanja wa Mohamed V Stadium, basi waweze kuwa na angalau na mtaji ambao utawezesha Simba kufanya vizuri na kuweza pengine kupenya kabisa kwenye kundi hili ambalo wako na Wydad Casablanca. Nakumbuka Casablanca Wydad ndo ambao kwa sasa hivi tunaweza kusema ndio ambao ni wenye kombe lao. Kwa hiyo Simba anapokutana na bingwa mtetezi, maana yake ni kwamba lazima vita vifanyike, vita vitendeke, na nguvu lazima itokee pia nje ya uwanja, kabla ya uwanja, kwa maana kuna hamasa zinatoka kwa viongozi kama ambavyo chini ya mwekezaji Mo Dewji, tajiri ambaye ndio mwekezaji wa klabu ya Simba, au unaweza kusema ni rais wa heshima ndani ya Simba, basi inabidi Simba wa upige mwingi kama ambavyo waliweza kufanya dhidi ya Horoya ambao walikula kichapo cha goli 7, kitu ambacho kinaweza kisaidia Simba hata kama akishinda goli 3 4 wakiwa uwanja wa nyumbani, basi wakienda katika uwanja wa Mohamed V Stadium pale Morocco, ambao ni uwanja ambao utatumika kati ya Simba na Wydad Casablanca, basi Simba wao na mtaji mkubwa ambao utawezesha kuwa na nafasi nzuri ya kupenya kwenye tundu hilo na kuingia kwenye hatua kubwa ya nusu fainali. Na pekee kitu ambacho kimefanyika ni upande wa mwekezaji kuambia wachezaji wake, hasa kikubwa zaidi pamoja na kuambia, lakini ni kuweka mzigo mezani ni zaidi ya milioni 300 ukiwa mezani. Kama endapo Simba utaenda kufanya vizuri kwa maana ya kushinda, basi bonus iko mezani kabisa. Ingawaje kuna mambo yalikuwa yanazungumzwa kuhusiana na bonus kwamba hawakupewa katika michezo kadhaa iliyokwenda kupita, lakini kwa sasa mwekezaji huyo inasemekana mzigo tayari wa bonus ushawekwa mezani na mambo yanaendelea kuwa vizuri, lakini changamoto ni kuelekea katika mchezo huo ambao uko mbele yao. Wameamua kuweka mzigo mezani ili kuona jinsi ambavyo wanaweza kujituma, kwa sababu wanasema mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo uongozi wa Simba kwa kupitia mwekezaji Mo Dewji wameona kabisa waweke mzigo mezani ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na mchezo huo ambao unachezwa katika dimba la Mkapa mida ya saa 10 ni mchezo ambao Simba wanatakiwa washinde kwa namna moja ama nyingine, lakini kikubwa zaidi ni mashabiki ambao pia ni wa Simba lazima nao Wachukue effort ya kuweza kushangilia au kuwapa morali wachezaji wao ili waweze kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Na mchezo huo endapo kama Simba atafanya vizuri kama ambavyo naweza kusema, wataweza kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kuendekea hatua ya nusu fainali wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kikubwa zaidi ni vile ambavyo watatumia uwanja wa nyumbani. Picha kubwa na ngumu ni katika uwanja wa Mohamed V Stadium kule Morocco, katika uwanja wao ambao Wydad Casablanca ndio uwanja wao wanaotumia. Ni namna gani ambavyo wataweza Simba kupata matokeo, lakini wakitumia uwanja wao wa nyumbani, basi nafasi kubwa ya kuenda hatua nyingine itakuwa ni nyepesi sana, kwa sababu tayari watakuwa wamefunga ule uwezekano wa Wydad Casablanca kwenda kuona urahisi wa kushinda goli hata moja ili washinde. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba kwa maana kwa upande wa uongozi pamoja na mwekezaji tayari fungu lishawekwa mezani, posho inasemekana zishalipwa. Kwa kilichobakia ni kuona kabisa kwamba wachezaji wanaenda kufanya kitu gani uwanjani. Na nikwambie tu kuhusiana na Wydad Casablanca, hawa ni wapinzani wakubwa wa Raja Casablanca. Lakini nikwambie kwenye ligi ya Morocco, Wydad Casablanca ndio wako nafasi za juu kabisa. AS FAR Rabat wanaongoza ligi wakiwa na pointi 50 na Wydad Casablanca wao wakiwa na pointi 49, wakiwa na nafasi hiyo ya 49, nafasi ya pili. Lakini kwa mtu ambaye hajui, ambaye angetaka kufahamu, Raja Casablanca ambao ni wapinzani wakubwa wa Wydad Casablanca, hiyo ni dabi ya Morocco, wao wako nafasi ya 5, wakati timu maarufu nyingine ni RS Berkane, wao wako nafasi ya 7 wakiwa na pointi 33, wakati Raja Casablanca wana 35. Na utaanza kuona jinsi ambavyo timu hizo zimekuwa katika mazingira yepi. Lakini kwa upande wa Difa Al Jadid ambao pia mchezaji wa Kitanzania Simon Happygod Msuva alishawahi kuchezea kabla hajajiunga na Wydad Casablanca. Yenyewe iko nafasi ya 14 ikiwa na pointi 22, iko kwenye mstari mgumu sana wa timu kadhaa ambazo zinaweza kaingia kwenye mstari wa hatari ambao zile timu za chini kabisa ipo Olympic ambayo iko nafasi Olympic Club ambayo iko nafasi ya 16. Utaanza kuona jinsi ambavyo kumekuwa na ugumu, lakini kikubwa nataka kuzungumza ni kuhusiana na jinsi ambavyo Wydad Casablanca ambavyo iko katika nafasi ya pili, FAR Rabat wao wakiwa nafasi ya kwanza kitofautiana kwa pointi moja. Unapozungumzia ligi ya Morocco ni ligi bora Afrika, miongoni mwa ligi bora Afrika. Kwa hiyo ukifanisha Tanzania, Morocco wametuacha mbali sana, lakini hizo ni chagizo tu. Na Simba kumbuka hapa pia iko nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, na Yanga ndio ambao wanaongoza msimamo wa ligi wakiwa na tofauti wa pointi 5. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba timu ambazo zinakutana ni zile ambazo katika ligi zao za nyumbani ziko katika nafasi ya pili, na ni mchezo muhimu sana. Na Wydad Casablanca ni timu kubwa sana pale nchini Morocco, na inawezekana kabisa ni timu ambayo inapewa nafasi kubwa ya kuweza kwa maana ya kutwaa tena kombe hili la ligi kuu kwa maana ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini ikiwa na upinzani kadha wa kadha, hasa watu wakifikiri pia Mamelodi Sundowns pia wana nafasi kubwa, lakini pia kuna Al Hilal pia kuna Al Ahly pia. Al Hilal yashatolewa, lakini hapo kuna Al Ahly International Al Ahly kutoka pale Misri, Wako katika nafasi nzuri pia ya kuweza kufanya vizuri, lakini mwisho wa siku tusubiri, na kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba ambao ni hatua nzuri sana ya kutengeneza historia, lakini unatengeneza historia kwa timu ambayo ina ugumu mkubwa sana na inatamani kwenda kutetea ubingwa wake kwa maana ya kubeba kombe kwa mara nyingine. Hapa nazungumzia Wydad Casablanca, timu ambayo ina mafanikio makubwa sana kwa hivi karibuni na imekuwa ikijitengenezea umaarufu mkubwa sana, ndo hiyo Wydad Casablanca. Jina langu naitwa Rugano Israel, lakini nitaka kukupa taarifa tu kwamba Simba yale ambayo ilikuwa yanazungumzwa kuhusiana na Posh.